Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, maelfu ya watoto wakimbizi waliotengana na wazazi wao ni mtihani kwa mashirika ya misaada nchini Uganda. Kufanya mazoezi si lazima uwe mwanamichezo, limesema shirika la afya ulimwenguni WHO. Na mashinani hii leo tunaelekea Kenya, utasikia maoni mnufaika wa mradi wa afya mama na mtoto unaoendeshwa na UNICEF. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha nikikualika leo Juni 4 mwaka 2018. Tuanze uchambuzi wa habari zetu. Wahudumu wa mashirika ya misaada ya kibinadamu nchini Uganda, wakiwemo wale wa Umoja wa Mataifa, wanakumbana na changamoto kubwa ya kuwasaidia watoto wakimbizi zaidi ya 250,000 waliotengana na wazazi wao ama walezi wao kutokana na vita na hivyo kusaka hifadhi wakiwa peke yao nchini humo. Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego ametembelea makazi ya wakimbizi ya Imvepi wilayani Arua nchini humo ambako kuna asilimia kubwa ya watoto na kuandaa taarifa hii.
Wengi wa watoto hao wamekimbia vita nchini Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Miongoni mwao ni mtoto Norman Suk Dennis anayesimulia kilichomfanya kufungasha virago.
When the war started, my mother told my father that
Wakati mapigano yalipoanza, mama yangu alimwambia baba yangu tukimbie, lakini baba yangu akasema yeye hawezi kukimbia.
let's run away, and my father said for him not run. And after my mother ran with them, when my mother came back,
Tulianza kukimbia na mama yetu, lakini aliporudi nyumbani kidogo, alimkuta tayari baba yetu ameshauawa kwa kupigwa risasi.
and after my mother ran with them, and when my mother came back, she come and found that they have already killed my father.
Naye mama yangu walimuua.
And also they shot my mother.
Vita hivyo havikumfurusha Norman peke yake, bali maelfu ya watu.
When we started running, we found people who were also coming up to the border.
Tulipoanza kukimbia, tulikutana na watu ambao pia walikuwa wanakimbia kwenda mpakani.
And for us, we joined them and we came together up. And we found people who were also coming up to the border.
Tulipokuja nao, tukakutana na msichana mmoja ambaye tulikuja naye mpaka hapa.
And for us, we joined them and we came together up to the border. We found a lady and we came up here, and even they gave us a house where we are now.
Walitupatia nyumba na hadi sasa ndiye anayetulea.
She's the one who is now taking care of us.
Norman Suk Dennis ambaye sasa ana umri wa miaka 17 na ndugu zake wadogo wawili ni sehemu ndogo tu ya watoto zaidi ya 25,000 waliokimbizini nchini Uganda. Afisa wa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Uganda ni Dunia Aslam Khan. Anasema watoto hao wako hatarini bila makuzi stahiki, hivyo
And then we identify families who are willing to provide foster support.
Huwa tunabaini familia ambazo zinaweza kutoa huduma ya malezi, nasi kama UNHCR na wadau wetu tunatoa msaada kwa familia hizo. Hii ni changamoto kubwa ambayo haiwezi kushughulikiwa na shirika moja pekee.
A massive challenge which one organization alone cannot address.
Tunaomba wahisani kujitolea na kuwekeza zaidi katika ulinzi wa watoto ili tuwe na kizazi salama.
Every donor country to invest more in child protection so that we could have a protected generation.
hata hivyo UNHCR Uganda inakabiliwa na mtihani mkubwa wa ufadhili, hasa wakati huu ambapo wimbi la wakimbizi wanaomiminika nchini humo linaongezeka kila uchao, kinyume na matarajio ya shirika hilo.
Shirika la nishati ya atomic duniani IAEA limesema saratani imesalia moja ya kazi kubwa ambayo inaendelea kuishughulikia. Assumpta Massoi anatupasha zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa IAEA Yukiya Amano amesema hayo leo huko Vienna, Austria, wakati wa kikao cha bodi ya magavana wa shirika hilo, akitolea mfano Zambia ambako amesema kumekuwepo na maendeleo makubwa ya matibabu dhidi ya saratani kutokana na usaidizi wa shirika lake. Amesema hospitali ya saratani mjini Lusaka imekuwa mfano kwa nchi zingine kwenye ukanda huo. Dr. Amano ametaja pia Uganda akisema msaada wa IAEA umewezesha Uganda kupata mashine ya tiba ya mionzi ambayo ilikosekana kwa miaka 2 baada ya mashine ya zamani kuharibika. Nchini Malawi nako usaidizi wa kiufundi wa IAEA umewezesha nchi hiyo kupata mkopo wa dola milioni 13.5 na kufungua kituo cha kwanza kabisa cha kutibu saratani. Na katika kilimo, IAEA imesaidia nchi za Afrika kutumia nyuklia kuzalisha mazao bora zaidi.
Varieties of rice resistant to blast disease have been developed.
Aina mbalimbali za mpunga unaostahimili ukame zimetengenezwa huko Misri, ilhali Namibia imetengeneza mbegu za kunde na mtama ambazo pia zinastahimili ukame.
While Namibia has developed higher yielding cowpea and sorghum, which are also resistant to drought.
Zimbabwe ilizindua mbegu bora zaidi ya kunde mwaka 2017.
In 2017.
Amezungumzia pia masuala ya usalama wa nyuklia ambapo kuhusu Iran IAEA imekagua maeneo kwa mujibu wa itifaki mpya inayotaka ukaguzi ufanyike maeneo yote na kwamba hatua hiyo itajenga imani kuhusu mpango wa nyuklia wa nchi hiyo.
Kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK, Dr. Amano amesema wanaendelea kuonyesha dhima yao muhimu ya kukagua mpango wa nyuklia wa nchi hiyo iwapo makubaliano ya kisiasa yatafikiwa baina ya nchi husika.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo leo tutakuwa nchini Kenya kwa mnufaika wa mradi unaoendeshwa na shirika la kuhudumia watoto UNICEF kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele. Huhitaji kuwa mwanamichezo nyota kufanyia mazoezi mwili wako, kwani kupanda ngazi kwa kutumia miguu badala ya kutumia lifti kunaleta tofauti kubwa. Kauli hiyo imetolewa leo na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO huko Lisbon, Ureno, wakati wa uzinduzi wa mpango wa kimataifa wa kuwa na afya bora kwa ajili ya taifa. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa WHO, kufanya mazoezi ni muhimu sana kwa afya, lakini katika dunia sasa inakuwa ni changamoto kubwa sababu miji na jamii hazijajengwa kwa muundo unaotakiwa kuwezesha azma hiyo. Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema licha ya changamoto bado watu wanaweza kufanya mazoezi, kwa mfano kutembea au kuendesha baiskeli badala ya kuendesha gari kwenda mwendo mfupi. Amesisitiza kuwa maamuzi tunayofanya kila siku ndiyo yatakayoweza kutuweka na afya njema ama la, akiwachagiza viongozi duniani kuhakikisha wanasaidia kufanya maamuzi hayo kuwa rahisi. WHO inasema duniani kote mtu mzima mmoja kati ya watano na vijana barubaru wa miaka 11 hadi 17, wanne kati ya watano hawafanyi mazoezi ya kutosha, huku wasichana, wanawake, wazee, watu maskini, watu wenye ulemavu na magonjwa sugu, watu waliotengwa na jamii za watu wa asili wakiwa na fursa finyu sana ya kuweza kufanya mazoezi. Kwa mujibu wa mpango huo mpya, tujishughulishe zaidi kila mmoja kila siku. Mazoezi ya mara kwa mara ni chachu ya kuzuia na kutibu magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs kama maradhi ya moyo, kiharusi, kisukari na saratani ya matiti na utumbo. Mpango huo unazionyesha nchi jinsi gani ya kupunguza hali ya kutofanya mazoezi kwa asilimia 15 ifikapo mwaka 2030 kwa kupendekeza sera 20 ambazo zinalenga kujenga jamii zenye afya kwa kuimarisha mazingira na fursa kwa watu wa rika zote, hasa kuwafanya waweze kutembea zaidi, kuendesha baiskeli na kushiriki michezo mbalimbali.
Naam, na sasa ni wakati wa mashinani, tunaelekea huko Kenya. Tunakutana na Akungwi Mwanaidi, mnufaika wa mradi ulioanzishwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na shirika la UNICEF, na jina ni Imarisha Afya ya Mama na Mtoto, ambayo inatoa pesa taslim pamoja na mafunzo wakati wa ujauzito. Kabla ya mradi, mama huyu alipitia mazingira magumu.
Mtoto wangu wa kwanza nilimzalia nyumbani baada ya kubeba ujauzito kwa miezi 9. Nikapelekwa na mzee wangu kwa mkunga, sababu huo ndio ulikuwa utaratibu wao, akanipeleka kwa mkunga. Lakini sasa nikawa na ugumu kidogo kwa sababu mtoto alikawia kwa tumbo. Kwa hivyo wakatumia force kumtoa yule mtoto, na katika hiyo hali wakanirarua kidogo na nikakuwa na pia bleeding sana. Kwa hivyo sikushonwa pia, nikabaki tu hivyo. Wakaniambia tu, wakanieleza nitumie maji moto kwa kujichoma tu, na hivyo ndo nikapona hivyo. Mzee wangu anafanya tu kazi ya hoteli Shianda. Kwa hivyo kwa mwezi anaweza pata kama shilingi 2,200.
Naam, basi kwa maoni hayo nami sina budi kutimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine na uchambuzi mbalimbali. Usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na pia kujifunza Kiswahili. Subscribe pia kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, asante na kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.